Na mtazamaji popote ulipo, jioni njema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi siku hii ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa Novemba mwaka ikiwa ni 2015. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja tuanze na vidokezo.
Kusema permanent secretary aondolewe katika devolution ministry na waziri mwenyewe abakie kule.
Shinikizo za kumtaka waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ajiuzulu zinazidi kushamiri kutoka kwa viongozi wa kisiasa. Bwana mmoja yu mashakani huko Makueni akidai kuwa nyoka yumo ndani ya mguu wake. Je, ni kweli? Na tutakufahamisha sababu ya wanaume wa Kenya mpakani wanachangamkia wanawake Waganda. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Waziri wa ugatuzi Anne Waiguru anazidi kujipata njia panda, huku wanasiasa wakizidi kutoa wito ajiuzulu mara moja kutokana na madai ya kashfa katika wizara yake. Mmoja wa vinara wa CORD Kalonzo Musyoka amemtaka ajiuzulu sawa na viongozi wengine kutoka kwenye muungano wa Jubilee. Mwanahabari Paul Nabiso ametuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ni tofauti na hoja ni ile ile. Wimbo ni wa kumtaka waziri wa ugatuzi Anne Waiguru afunganye virago kutokana na tuhuma za ufisadi ambazo zimeizingira na kuiandama wizara yake. Na mmoja wa vinara wa CORD Kalonzo Musyoka alikuwa Kitale akiendeleza injili hiyo sawa na wanakod wenzake.
Mimi sioni kama kuna haki kusema permanent secretary aondolewe katika devolution ministry na waziri mwenyewe abakie kule. Now there's such a thing as the person holding the highest responsibility.
Tumeambia mambo ya devolution, ufisadi ndio hiyo iko hapa. Everywhere you go, it is corruption, corruption, corruption. Mambo ya Eurobond, we were told it was very successful. Sasa tumeona interest rates za benki zimeenda juu.
Sauti hiyo kadhalika ilisikika katika bonde la Ufa, katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat na mbunge Helen Sambili wakisema Waiguru hana uchaguzi na wanamtaka Rais Kenyatta kuwajibika.
During there was the senior Kenyatta, there was Chepkube. During yours now, it seems if you don't act fast, it will be Waiguru Dome.
We condemn corruption. We would like to look after the resources of this country.
Si hao tu, wabunge wanaoegemea mrengo wa Jubilee wameendeleza kutilia uzito suala hilo, wakisema Waiguru anamfedhehesha Rais Kenyatta ambaye amekaa kimya tangu kelele za kumtaka kuondoka afisini zianze.
Wa county na gũtigwo Tunasema step aside, give room for investigations. If you are clean, you'll come back to your job.
Waiguru alikiri kuwa karibu shilingi milioni 800 zilipotea za mpango wa NYS, huku hivi majuzi zaidi ya shilingi milioni 180 zikitoweka katika mazingira ya kutatanisha katika hazina ya vijana ambayo iko chini ya uangalizi wake. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Tukiwa bado tuko kwenye kingo za ubadhirifu ama matumizi mabaya ya fedha za serikali, baadhi ya wizara katika kaunti ya Garissa zinakabiliwa na madai ya ufisadi na ukiukaji wa kanuni za ajira. Hayo ni kwa mujibu wa kamati maalum ambayo ilikuwa imebuniwa kuchunguza madai hayo, ambayo pia iliweza kugundua baadhi ya wafanyikazi hujiwekea fedha za umma katika akaunti zao za kibinafsi. Mtazamaji, mwanahabari Hamza Yusuf anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Garissa.
Baada ya maswali mengi kujitokeza kuhusu uwajibikaji wa fedha, kamati hiyo ilimhoji mkurugenzi wa ajira Mohamed Bashir, katibu wa kaunti Mohamud Mursal, naibu wa gavana wa kaunti ya Garissa Abdullahi Hussein, hali kadhalika aliyekuwa waziri wa zamani wa biashara katika kaunti hii Hajir Dahie Mohamed. Bwana Hajir ambaye alibanwa sana na maswali, wanakamati wakitaka kujua alivyokabiliana na ufisadi alipokuwa afisini.
To an extent of the salary has been stopped. And here we are having documents showing that 208 that belong to the government has gone to his account. Can we say the chief officer has not taken Action against this boy, was it slightly, or what do you advise?
There was no express authorization, but there was the assumed authorization.
Assumed.
Yes, every department was following that line, that whatever revenue that was going to be collected at the departmental level was going to be continuing.
So what's your take on that? Is it prudent for somebody who working with the county government deposit his own account, personal account, salary account, to a revenue collected from the public?
Pamoja na kuwa waziri huyo hakutaka kujielezea wazi, KTN ilifanikiwa kupata stakabadhi za benki kuonyesha kuwa pesa hizo zilikuwa zimetumika.
This is a very serious matter, and the norm is that those books or those slips that are left behind should be deposited with the county treasury for auditing purposes.
Hata hivyo, maafisa wanaohusika walijaribu kujitenga na hoja kuhusu aliyetia saini makubaliano ya kuweka fedha katika akaunti ambazo hazimilikiwi na serikali ya kaunti ya Garissa.
Chairman, normally I don't deal with vouchers. There's very rare occasions where I receive vouchers.
So there was some overlap somehow on which department is in charge of what.
Kamati hiyo inadai kuwa chini ya uongozi wa Waziri Hajir Dahia Mohamed, fedha nyingi zimepotea kwa njia ya kutatanisha.
Kinachosubiriwa sasa ni kamati inayoendelea na uchunguzi kuweza kuleta majibu thabiti ifikapo juma lijalo. Hamza Yusuf, KTN, Garissa.
Tukitoka kaunti ya Garissa tuelekee sehemu ya Makueni ambako wakazi wa eneo la Malili katika kaunti ya Makueni waliraushwa na tukio la kustaajabisha, mtazamaji, baada ya madai ya mkazi mmoja kuvunja ua la jirani yake kisha kusemekana kuumwa na nyoka mguuni. Wakazi wengi wamedai kuwa aliyemuuma jamaa huyo si nyoka bali ni pepo ambaye amemuingia baada ya jamaa huyo kupitia ua la mtu asiyemfahamu. Mwanahabari Saida Swaleh na kisa hicho cha kustaajabisha.
Maombi maalum yamechacha hapa kujaribu kutoa kile kinachodaiwa kuwa jini lililomwingia jamaa huyu kupitia nyoka na kujificha ndani ya guu lake. Maombi haya yakiwa ni jaribio la kuleta nafuu ya maumivu anayoyahisi Daniel Musila baada ya kung'atwa na nyoka huyo. Inadaiwa kuwa nyoka huyo alimpata Musila baada ya safari yake ya kumsindikiza rafikie alipojaribu kutumia njia ya mkato na kufuatwa na majibwa na kulazimika kuingia kwenye ua wa mtu asiyemjua.
Nikarukia kwa mama mwingine mahali kuna waya kubwa hivi, nikaruka kuruka kwenda kufika chini, nikakutana na nyoka ikanifunga miguu mbili, kisha ikaingia kwa mwili.
Ndio akakumbana na nyoka huyo, ila Musila alikuwa na uhakika kuwa ilikuwa ni pepo mbaya iliyotumwa kwake baada ya madai ya kuvunja nyumba ya jirani. Baadhi wakidai kuwa alijaribu kuiba ua hilo na kutojua kuwa pwagu alipata pwaguzi.
Mi sikuwa na ubaya, nilikuwa tu najisaidia nifuke pande hiyo niende.
Kupita pale alituambia alipata nyoka ikamsunguka mpaka ikamwangusha chini, kisha ikaingia kwa mwili yake. Ndipo hata saa hii hata nyinyi mnaona pali anasema nyoka lipo.
Musila sasa anamuomba mwenye nyumba kuja kumuondolea nyoka huyo, akitaja kuwa yuko tayari kufanya vyovyote vile.
Mwenyewe kama nilikosa kupita kwa fenzi yake akuje tu anitemee mate, ama kuna kitu anataka kunidai nimlipe.
Kwa sasa itambidi azidi kuugua na maumivu ya nyoka huyo akiwa na uvimbe unaozidi kumkera. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, tukiachana na vimbwanga hivyo, wanawake wa nchi jirani ya Uganda wana sifa za heshima na unyenyekevu haswa kwa waume zao. Ni kitendo cha kupiga magoti kila mara wanapotoa huduma, aidha kwa waume zao au hata wageni. Basi ni kutokana na tabia hizo, mtazamaji, wanaume wa Kenya katika mpaka wa Kenya na Uganda hupendelea sana kuoa wanawake wa Kiganda ikilinganishwa na wake wa Kenya. Nick Wambua alitembelea maeneo ya Lwakhakha huko Uganda na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Soko hizi mbili japo jina ni moja zimetenganishwa na mto huu, mto ambao ndio mpaka dhabiti wa Kenya na Uganda katika eneo hili la Lwakhakha. Ni mpaka ulio na shughuli chungu nzima, haswa biashara. Walioko upande wa Uganda ni Wagisu na walio upande wa Kenya ni Wabukusu. Kando na kuwa wanatumia lugha moja, wanaume wa Kenya hapa hupenda sana kuoa wanawake wa Uganda. Abdul Gani ni mojawapo ya Wakenya walioa kutoka Uganda. Japo alikuwa tayari ameoa mke wa kwanza, mapenzi kwa wanawake wa Uganda alimfanya awe mke wa pili katika taifa hilo jirani. Tulipofika nyumbani kwake, mkewe Abdul, Mtonye Fauzia, alitupokea. Kisha ni desturi kwa kila mwanamke wa Uganda kupiga magoti kila anapokuandalia chakula au hata anapokusalimia.
Kama mchana ikiwa amekuona na kwa umbali, lazima atakukimbilia, apige magoti, akupokee, akuhug, alafu akushukuru ati mume pole safari. Kitu ambacho wabibi wetu wa Kenya ambaye hawana akili hiyo, hawana hiyo upokezi mwema kwa waume, kwa sababu mke wa Kenya huwa ukija, ye huwa anakuangalia tu mpaka uingie ndani, hata ukiwa umebeba kitu we mwenyewe uweke kwa meza, lakini wa huku hawawezi.
Asubuhi pia kama mmeamka kwa malazi, mpaka utatoka, piga magoti, msalamie, umelalaje, ndio toke nje ufungue mlango.
Wakiwa wamejaliwa na watoto wanne, Abdul anasema kuwa uhusiano wake na mkewe ungali unanawiri. Anasema kuwa wanawake wa Uganda wana upole na heshima kwa waume zao wakilinganishwa na wake wa Kenya.
Sisi tumezoea wake wetu huwa ni kama waume kwa boma, kwa sababu vitu nyingi mnasaidiana, iwe ujenzi wa boma iwe nini, mnasaidiana, na tena wako rafu. Na vile niliona nikaja huku nikaona vile wanawake wa hapa ni wapole na ni wanyenyekevu, nikaamua niwe na mmoja ili nione nijionee pia. Na ukweli wako na tabia nzuri hiyo, ajili ya unyenyekevu na upole wao ndipo ilifanya mimi nikaoa mke wa pili.
Sio heshima au mapenzi pekee, ila kumpata mke Mganda hugharamiki kama ilivyo nchini Kenya. Pia huenda kulingana na makubaliano yako na shemeji yako.
Huwa hawapitishi ng'ombe nne, hata awe wa university hawapitishi ng'ombe nne. Sasa hiyo ndiyo imefanya attraction nyingi kwa vijana ya ng'ambo ama watu wa Kenya, wao wanapendelea kuoa huku kisababu wanaona mahari ni chini.
Nakupea kama tumesikilizana, huwezi toa hiyo mali. Takuomba tu kama nguo ya mama, kanzu ya baba na mafuta tu na biviriti na panga na jembe. Tosha, muishi vizuri, mali baadaye.
Ni kutokana na mambo kama hayo, vijana wengi upande huo mpaka wa Kenya na Uganda wanaoana kwa urahisi. Wanadai kuwa hulka haswa ya mwanamke katika familia ni muhimu kwa ustawi wa jamii. Abdul na mkewe wakiogelea kwenye mapenzi baada ya miaka walioishi pamoja, wanaweka mfano mwema wa uhusiano wa jamii zinazoishi mipakani.
Babu zetu walisema mwanamke ni tabia, na ni tabia hizi nzuri za wanawake wa Uganda zinazowapa vijana na wazee motisha kuvuka kutoka upande wa Kenya kuelekea Uganda ili kutafuta wake. Na Nicholas Wambua kutoka Lwakhakha, Uganda.
Ndio wanawake hao ama wake kutoka sehemu ya Tanzania, na haimaanishi kwamba wake kutoka sehemu ya Kenya ni wabaya, la, ni taarifa namna ilivyotayarishwa. Kwingineko, mji wa Nyeri, mtazamaji, umebadilika sana baada ya mradi wa taa kuanzishwa mapema mwaka huu. Mji wenyewe sasa unang'aa na kuwasisimua wenyeji wenyewe ambao sasa wanaweza hata kutembea usiku bila uoga wa kuvamiwa na majangili. Wageni wanaoingia mjini Nyeri, mtazamaji, nyakati za usiku wanashangaa sana na jinsi taswira ya mji huo ilivyobadilika, huku wachuuzi wakiendeleza biashara zao nyakati za usiku. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Nyeri.
Kwa muda mrefu wenyeji wa eneo la Mlima Kenya wamelifahamu jiji la Nairobi kwa matawa, kwa lugha ya Kikuyu kumaanisha mahala panapoangaza.
Hivi kwamba wengi kutoka mashinani husisimuliwa na taa zinazong'aa Nairobi wanapolitembelea jiji kuu. Lakini sasa mji wa Nyeri haujaachwa nyuma. Taswira ya usiku imebadilika kabisa. Mji wenyewe unapendeza na hata wageni wanaoingia usiku wanashangazwa na jinsi Nyeri imebadilika.
Sasa unaona kama masaa hii ndio natokea jobu na ninapita tu bila shida yoyote. Naona niko huru sasa.
Huwa unasaidia watu kuona mbali kiasi mpaka ukora umeisha ama umepungua.
Mwanzo wa mabadiliko haya ilikuwa ni wakati wa sherehe za utawazo wa mtaa wa Irene Nyaatha, na japo wengi walieleza shaka iwapo mradi huu ungeendelea baada ya sherehe hizo, mji wa Nyeri umeendelea kung'aa.
Wakati huo tulikuwa na sherehe, tuliweka about 28 kilometers na kulikuwa na 12 kilometers ya mataa ilikuwa hapo mbeleni, tukarehabilitate hizo zote. Kwa hivyo tukawa na kama about 40 kilometers ya lights kwa Nyeri County.
Na sasa serikali ya kaunti ya Nyeri imetia saini mkataba wa makubaliano na kampuni ya umeme ya Kenya Power. Mradi wa Mwangaza Nyeri utagharimu shilingi milioni 150 na vigingi vya stima vitakitwa hata mashinani.
Hii mradi ya phase 2 ikimalizika itakuwa imeongeza ingine kama kilomita 40 ama 50. Kwa hivyo hii county ya Nyeri inaweza kuwa ndio county ile itakuwa most rated county.
Starting with Chaka, Naro Moru, Muiga, Karatina, Nyeri, Mukurweini, we are going to form committees to manage these towns with an administrator. And that is the only way we will be able to handle the issues relating to towns and the challenges that we are currently having.
Eneo hili la biashara la Chaka ndilo limefaidika kwa sasa baada ya taa hii kuwekwa. Watakaofaidika zaidi ni wachuuzi wa soko la Chaka na kijumla wenyeji wa eneo hili ambalo limekumbwa na visa vya ukosefu wa usalama.
Wapi Engineer Muchemi?
Sasa wanabiashara wa Nyeri wataendeleza biashara zao kwa saa 24 bila woga au wasiwasi wa kuvamiwa na majambazi.
Ninyi mrathondeka document icio itiguo?
Hali hii inayoongeza muda wa mtu kuendeleza biashara hadi usiku bila shaka itabadilisha uchumi wa wenyeji.
Watu wengi wale wanafanya biashara si watu ya Nyeri Town. Security kama wanaweza kuenforce security, watu wa askari wao wakienda usiku, biashara inaweza kuendelea.
Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Niendelee kukuarifu na taarifa. Kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya zimekuwa zikikabiliana na changamoto za ukosefu wa usalama, hali ambayo imeathiri maendeleo katika maeneo hayo. Mojawapo ya kaunti hizo ni kaunti ya Mandera, mtazamaji, ambayo hivi majuzi iliathiriwa pakubwa kufuatia mashambulizi ya kigaidi yaliyopelekea wahudumu wa sekta mbalimbali za serikali na hata za kibinafsi kuitoroka kaunti hiyo wakihofia usalama wao. Hata hivyo, sasa viongozi wa sehemu hizo wamejitokeza kutoa wito kwa waliotoroka kurudi, wakisema usalama umeimarika. Mwanahabari Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Mandera iko salama, sote turudi haraka.
Ndio wito wa wakazi wa kaunti ya Mandera ambao kwa muda sasa wamekuwa wakivumilia mwiba ambao umekuwa ukiwadunga tangu shambulizi la kigaidi kwa waliokuwa wafanyikazi katika machimbo ya mawe katika kaunti hiyo mwezi Julai. Wito unaoelekezwa kwa Wakenya waliokimbia kaunti hiyo wakihofia usalama wao.
Our children, come back and treat our public. We must have some threshold of patriotism to say we cannot be cowed by terror.
Sekta ya afya ambayo tayari ilikuwa na changamoto ililemazwa zaidi baada ya wauguzi kutoroka kaunti hiyo. Na sasa viongozi wa kisiasa na mashirika ya kitaifa yamejitokeza kushirikiana kuimarisha usalama.
We shed tears listening to the plight of women and children in Mandera. Here I am with you today, ushering peace, ushering prosperity in Mandera.
Kwenye hafla ya kampeni ya Beyond Zero, mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta alizindua mpango wa kutumia michezo kuimarisha usalama katika kaunti hiyo.
Let me say that I'm also honored to launch, which I did, the First Lady's Peace Trophy to involving 16 football teams. And may the best team win.
Hili linajiri huku jeshi la Kenya likipata hongera kwa Kushika doria katika kaunti hiyo licha ya mpango wa serikali kuu kujenga ukuta katika mpaka wa Kenya na Somalia kusitishwa.
We are more secure today than we've ever been. I don't mean nothing will ever happen again, but I can tell you over the last 6 months, a lot has happened in the trend of improving security.
Kwa sasa wakazi hao wanaomba serikali kuu ikishirikiana na ile ya kaunti kuwahusisha katika miradi ya maendeleo na kubuni mifumo ya ajira na utangamano kuzuia vijana kujiunga na makundi haramu. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi siku hii ya Jumamosi. Kesho ni siku ya Jumapili, usikose kutazama taarifa zetu vile vile. Naitwa Manzu, usiku mwanana.